Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukafika katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui kakangu tukumbushe jina.
Wilberforce bado
Wilberforce, asante. Muislamu Mkristo.
Mkristo kabisa.
Asante. Hebu wekelea swali ya kwanza tuisikie kwa leo. Swali gani ungekuwa umekuja nayo?
Swali langu liko hapa kuhusu Muhammadi. Muhammadi nani kamtuma ya kwamba awe mtume wa Mungu?
Asante sana. Asante sana. Aliyemletea utume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaelezwa vizuri ni nani. 297 Qur'ani inaeleza aliyemletea utume ni nani, na inaeleza tena kwa undani vizuri sana. 297 Qur'ani. Sikiza akhwali zinasema namna gani.
Sema, aliyemfanyia ushindi Jibrili,
Anayemfanyia ushinde Jibril. Jibril ni malaika ambaye anatumwa na Mwenyezi Mungu.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Umeuliza nani aliyemletea utume Muhammad, na tunaambiwa aliyemletea utume Nabii Muhammad anaitwa malaika Jibril.
asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibrili. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
So Jibril kazi yake ni kutumwa, alitumwa na Mwenyezi Mungu aende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio amtangazie kuwa wewe ni mtume. So Jibril alayhi salam ndio amekuja na akamfikishia utume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Huyu Jibril kuna jina jingine ama ni hilo tu linabaki Jibril?
Anaitwa Malaika Jibril.
Aya 4:79 Quran.
479 Qur'ani. Naam.
479 inasema,
Naam.
kumbe siku hizi anasoma Qur'ani eh? Sijali utasilimu tu.
Sasa baridi ya nini?
79 inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufikia hayo, nasi tumekupeleka kwa watu
Nasi tumekupeleka kwa watu. Endelea.
kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi ya kutosha,
Kuwa nani? Kuwa mtume. Sasa ni nani? Ni shahidi. Mungu anashuhudia.
hapahitajiwi shahidi mwingine.
Imeisha. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye ameshuhudia vile.
Jibu uko naye tayari.
Sasa chenye nataka nijue, juu inasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Sasa huyu nasi ni malaika ama nasi ni Mungu ama nasi ni watu? Juu ndio wamempeleka Muhammad kwa watu akuwe mtume. Hivyo ndio Qur'ani inasema.
Kabisa. Swali ambalo ulioniuliza ya kwanza na ya pili mbili tofauti. Manake swali ya kwanza nadhani usafahamu, aliyemletea utume Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Malaika Jibril. So aya iko wazi, wala sijaona mahali popote ambapo unapata taswishi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza akazungumza na plural, akazungumza na anavyotaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anavyotuma malaika wale anavyotuma manabii, yeye Mwenyezi Mungu ndio shahidi kamtuma huyu nabii, kwa sababu hakuna mtu alienda kunegotiate na Mungu mtume huyu nabii. So Mungu ndio shahidi, hakuna shahidi mwingine, kwa sababu Mungu akimwenda kumtuma Musa, hakuna mtu alienda akashuhudia kuwa Musa ametumwa na Mungu. Ni Mungu mwenyewe ndio shahidi, kwa sababu yeye ndiye amemchagua na ndio amemtuma. So yote inamrejea kwa Mwenyezi Mungu. Nasi inarejea kwa Mwenyezi Mungu yote, na yeye ndio shahidi, yote ni kwake, kwa sababu yeye ndio amemtuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini aliyemletea utume kamtuma Jibril amletee ule utume. Kwa mfano sisi tunamwamini Nabii Harun alayhi salam, Musa alivyoenda kwa Mwenyezi Mungu alimwambia, mimi Mungu niko na ile kigugumizi katika ulimu wangu, nijalie, mjalie ndugu yangu awe pamoja nami. Mungu akamwambia, nenda umwambie ndugu yako kuwa pia yeye ni nabii. So aliyemfikishia kuwa ni nabii, Nabii Haruni ni Musa, kwa sababu Haruni yeye hakwenda direct pale kwa Mungu. So Mungu anafanya kazi anavyotaka. So huwezi kumwekea Mungu mipaka unavyotaka wewe. So hiyo nasi inarejea Mwenyezi Mungu.
Penye swali imekuwa hii kitu inaitwa pale bracket nimeweka kitu jina inaitwa nasi.
Ndio nikakwambia yote inamrudia Mwenyezi Mungu. Wafasiruna wanaiweka hivyo kwa sababu yote inamrudia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azungumzi unavyotaka wewe binadamu. Mwenyezi Mungu anazungumza anavyotaka yeye. Yote inamrejea yeye. Yeye ndio shahid na yeye ndio kila kitu Mwenyezi Mungu.
Okay. According na my understanding, hiyo ni chapter nyingine. Muhammad kakujia wale wasiojua kusoma. Sasa kwa sababu kwa Quran hakuna nabii mwingine mwenye amewahi kuja, ni Muhammad peke yake. Kwa Biblia kuna wengi wamekuja. Muhammad,
Hebu tuende polepole. Unaposema kwa Qur'ani hajakujia nabii mwingine ni namna gani? Wakati Qur'ani ni kitabu alichopatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa angekuja nabii mwingine kwa Qur'ani namna gani wakati ndio kitabu amepatiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa mfano, kitabu ya Nabii Musa, hakuna nabii mwingine alikuja kwa hiyo kitabu, kwa sababu kitabu ya Nabii Musa amepewa Nabii Musa alaihi salam, haijapewa nabii mwingine. Kitabu ya Injili imepatiwa Injili ya Nabii Isa ibn Maryam, haijapatiwa nabii mwingine. So hakuna nabii wameshikania na yeye hiyo kitabu. Hapana, aliyepatiwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio unaona katika Qur'ani anatupatia visa vya manabii waliopita kabla yake, anatupatia kisa ya Nabii Daudi, Nabii Ibrahimu, Nabii Musa, anatupa hizo visa vya manabii waliopita kwa sababu yeye ndio kapewa Qur'ani, haikupewa nabii mwingine. Aliyopewa Qur'ani ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio nabii mwingine. Aliyopewa Taurati ni Nabii Musa. Saa hakupewa nabii mwingine. So Taurati ilikuwa ni sheria ya Mwenyezi Mungu, amempatia Nabii Musa aende akawaonye watu, hakupewa nabii mwingine. Sasa aliyopewa Biblia ambayo unawataja ndio sijamjua mpaka leo.
so asante, hujanielewa swali kidogo.
Hebu nikuelewe.
Kwa Biblia kuna manabii wengi mno. Kuna Musa.
Sasa kwa Biblia.
Ya, narudi nyuma ili ukanielewe. Kuna Musa, kuna Isaya, kuna Yeremia, kuna Yesu vile mnasema mtume na wengine.
So kwa Biblia nani alipewa hii Biblia ndio hawa manabii wakuwe ndani?
Hao wote kwa Biblia.
Pewa Biblia.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, ndio itwe Biblia.
Sio nabii alipewa, ni mkusanyiko, watu walikaa wakakusanya vitabu vyao.
Ndio uitwe nabii utakuwa umeitwa na Mungu, si ndio?
Sijauliza kuitwa nabii, nimeuliza hivi. Wewe umeniambia ina humble way, tunafundishana, ukaniambia Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Yes.
So ni kumaanisha hakuna nabii aliyepatiwa, there is no any prophet ambao ni responsibility yake kuwa na hiyo Biblia, hakuna. Ni mkusanyiko wa vitabu, watu walikaa chini wakakusanya. So hakuna responsibility ya Biblia kuna nabii fulani aliyepewa, hakuna. Sasa kama ni watu walikaa chini wakakusanya, hiyo ni historia zao, wamekaa chini wakaweka. So ni tofauti na Qur'ani na Zaburi na Injili na Taurati. Ni tofauti sana, kwa sababu hii ni watu wamekaa chini wakatengeneza mkusanyiko wa vitabu. So wanaweza weka yoyote wanaotaka.
Ndio nasema kanielewa vibaya kaka. Unanielewa vibaya.
Ndio nataka nikuelewe vizuri.
Sasa ndio nakwambia kwa Biblia kama Musa alipewa Torati, si ndio? Ilikuwa Torati ya Mungu, si ndio? Vile hii Torati yenye alipewa, si alikuwa anaambia watu wasilimu? Hakuwa anaambia watu wasilimu. Commandment zake ziko pale pale. Yesu ndio huyo hapa. Hakuwa anaambia watu wasilimu. Aliambia watu waokoke. Jeremiah
Ngoja kwanza, nataka tuende pole pole.
na waleta
Unajua unarukaruka, manake umeingia swala la kusilimu.
Ruka ruka.
Yes.
Swala la kusilimu ni swali nyingine. Kwanza tuende na maswali pole pole tukienda kwa nyingine.
Saa bado kwani?
Usije ukarukaruka kwa sababu mimi jibi yangu ya kichwa nitachanganyikiwa. Na sitaki nichanganyikiwe. So kwanza tumalizane na swali moja tuende ya pili. Je, tunaingia kwa kusilimu au bado tuko kwa hii Biblia ikapewa nabii gani?
Kwa sababu wewe umeniambia ni mkusanyiko, haina mtu maalum aliyepewa. Kwa sababu wewe uliniambia ndani ya Qur'an hakuna nabii mwingine aliyepewa Qur'an, nikakwambia naam, ni kweli, kwa sababu aliyepewa ni mmoja, na Taurati hakuna nabii mwingine aliyepewa, ni nabii mmoja aliyepewa Taurati, anaitwa Nabii Musa alayhi salam. Zaburi hakuna nabii mwingine aliyepewa, alipatiwa Nabii Daud alayhi salam. Injili hakuna nabii mwingine alipewa, alipatiwa Nabii Isa ibn Maryam. Na Qur'an, Mungu ameteremsha vitabu vinne. Sasa wewe ukaniambia hapana, sio katika hizi vitabu vinne, kuna kitabu kingine cha tano wewe uko nacho kinachoitwa Biblia, ambacho umeniambia hakina nabii aliyepewa, ni watu walikusanya vitabu. So sijui nani kawapa ruksa ya kukusanya, nani kawapa ruksa ya kuiweka kwa kitabu moja, nani kawapa ya kuita Biblia. Sijafahamu mpaka saa hizi. So enda kwa swali yako maalum ndio niipasue, tuifanyie postmortem, tuende kwa nyingine.
Itabidi yes, itabidi nirahisishe hili swala kwa sababu imekuwa ngumu mno kwenu. Wacha nirahisishe. Musa na Yesu na Yeremia, sawa?
Inashangaza sana.
Hao wote wako kwenye Biblia, sawa? Lakini kinachonikula akili hapa kwenye hii Qur'an ni Muhammad peke yake ndiye anakuja na mambo yake. Akisema afanya nini? Katumwa na Mungu, wakati yenyewe inasema nini? 2:79 inasema nini? Nasi tumekupeleka kwa watu. Ambayo hiyo kitu nasi umeshindwa kufafanua hapa. Ingekuwa nasi ama Mungu ndio nasi ama jina lingine la Allah ni nasi, sielewi.
Wewe nimekueleza nasi ni wingi.
Ni wingi wa
Ni wingi, ni plural in short.
Uweza wa Mungu
Yaani Mungu anaweza zungumza anavyotaka.
wake.
Sijui nitakurudia namna gani. Mungu azungumzi unavyozungumza wewe na mimi, kwa sababu Mungu anatumia kitu tunaita majestic plural. Yeye ndiye anamiliki kila kitu. Na ndio unaona unarudi pale pale, bado una go ahead ya swali nyingine. Nimekueleza haya ni Mungu anazungumza, na kwa sababu Qur'ani si ndio tumeisoma madarasa, sasa wewe unataka tena unifunze hiyo Qur'an. Nimekueleza Mwenyezi Mungu anazungumza kwa wingi wa kujitukuza yeye mwenyewe, kwa sababu yeye anafanya anavyotaka. Sisi ndio tumewekewa limitation. Mungu hana limitation, kwa sababu Mungu hafananishi na chochote. Sasa sisi binadamu tuna limitation yetu. Sasa tatizo yako sijaifahamu haswa iko wapi.
Sawa.
Unaruka huku, unaruka huku, sijawahi kupata vizuri. Tufanye postmortem tumalize. Kama unasilimu, usilimu mapema.
Wewe unasema mmekaa kwenye madrasa kumaanisha mko na hekima kabisa kuhusu Qur'an, si ndio?
Yaani tunaisoma bado wanafunzi pia. Shida yako haswa ni gani? Ndio nataka.
Shida imekuwa kuhusu 2:79 hapo.
Si nimekujibu saa hii.
Kama kajibu hivyo nipatie
Ama unataka nini ingine? Unajua sasa ni kama huku ana swali umejiandaa leo. Kwa sababu umeenda kwa Biblia umeruka. Hii swali nilikuwa nimejibu, ukakuja kwa swali nyingine ukashindwa kudhibitisha, ukarudi nyuma.
jaruka.
Hebu weka swali yako ya leo haswa tumalizane nayo tuende ya pili. Maana naona maswali mengi sana. Hata kuna kaka alikuwa anasema ana swali.
Sasa kwa sababu kuna mahali kakuza kwa Qur'an, Muhammad kakujia wanafiki makafiri. Sasa nikauliza, kumbe Waislamu ni makafiri? 62 Qur'an.
Ngapi ngapi hiyo inasema Muhammad amekuja kwa wanafiki.
Nipatie, soma 63 Qur'an moja.
63:1.
Ya.
Kumbe hana swali.
Soma.
Safiri katika hizo nyanja. Tunamweka tu wazi hapa kidogo
Hapa mambo
60 ngapi wewe?
tuingie kwa maswali.
machache.
60 ngapi?
Anasema 63:1 Qur'ani.
63 moja.
63:1. Kuelewa naye inakuanga shida. Wanapokujia wanafiki, husema tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yes. Sasa
Hawa ni wanafiki wanasema.
Tulia, mwacha tumsikie hoja yake.
wanafiki ndio wanashuhudia ya kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ambao nyie hapa ni Waislamu ndio mna
Sio wanashuhudia. Usikosee haya.
Mwacha tumsikize ndio turudi kwa aya. Unajua mimi namuelewa, wacha tumsikize vizuri.
jua shida ya kaka,
Hoja shida yake haswa ni gani, alafu turudi kwa aya. Wacha nimsikize, tutamaliza yote.
pressure iko.
Hakuna pressure.
Sina pressure. Unajua shida yako, hoja yako unajenga na uongo.
Hakuna pressure.
Hoja hiyo uko nayo unajenga na uongo.
Mimi
Mwacha
Basi endelea,
nimeandika.
tumsikize.
endelea, endelea.
Hebu lete.
Endelea.
Aya imesomwa. Hoja yako ni gani hapo?
Aya, ama rudia.
Hoja yako ni gani hapo?
Hoja yako ni gani?
Imesomwa ndio nataka ndio nielewe.
Wacha rudia ndio Ndio Salim aelewe.
Amini inaelewa, hata kabla hujasoma naielewa aya. Sasa wewe zungumzia, si umesomewa? Hoja yako ni gani hapo?
Sasa kumbe nyinyi ni wanafiki?
Kama bado hujaelewa.
Oh, ndio swali yako.
Yes.
Asante sana. Swali yake nzuri sana. Mashallah. Kufahamu labda ndo kidogo tu tumfahamishe. Rudia aya pole pole asikie.
Wanapokujia wanafiki
Wanapomkujia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanafiki, usema
husema tunashuhudia ya kuwa kwa yakini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wanapokuja wanafiki kwa mtume wanamwambia tunaamini kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Teremka na aya.
Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya kuwa hakika wanafiki ni waongo.
Kwanza Mungu anasema hao wanafiki kwa sababu ni hypocrites, hawaamini kile wanachosema, ni waongo wanafiki. Teremka.
Wanasema wasio wasadiki,
Wanasema kitu ambao hawasadiki kwa moyo wao. Malizia.
wameifanya viapo vyao ndizo ngao za kujikinga, wakajikinga na kupitishwa njia ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Teremka.
Kwa hakika ni mabaya kabisa waliokuwa wakiyafanya. Na hayo ni kuwa niko waliamini kisha wakakufuru.
Sikiza, shida ya hawa wanafiki, waliamini kisha wakakufuru, ndio wakaingia katika unafiki.
Hivyo kafiri.
Maanake walipokufuru wasaingia katika ukafiri. Mnafiki ni mtu anakuja anakuambia tuko pamoja, kumbe yeye ndiye anakukula kwa nyuma, hayuko na wewe, lakini anakuambia kwa masilahi yake. Na Muislamu kihalisi sio katika wanafiki. Muislamu akiamini anaambiwa lazima awe na istikama, msimamo. Sio unakuwa unayumba yumba hivi, ukiyumba yumba ndio unaingia katika unafiki. Lazima uwe na istikama, msimamo katika dini. Malizia sasa.
Kwa hivyo muhuri umepigwa juu ya nyoyo zao,
Kwanza hao wanafiki umepigwa muhuri juu ya nyoyo zao.
kwa hivyo hawafahamu lolote.
Kumbe hao wanafiki ni watu ambao hawafahamu lolote, tofauti sana na Waislamu.
Wabishi tu, wabishi tu,
Ni watu wabishi tu, ukuwaletea
Hebu soma hapa wabishi. Soma hapa.
ndo nakueleza kuhusu wanafiki. Tatizo yako iko wapi?
ni wabishi tu.
Hapana, mmoja kaongeza hapa mabishi ambapo haijaandikwa.
Sasa sijakuelewa, ndio nakuelezea.
Huyu hayuko, huyu hayuko.
Hata nikiingia kwa Biblia, Yesu anawazungumzia pia wanafiki.
Wanafiki wako kwa Biblia, wanafiki wako hapa.
Yesu alikuwa anawazungumzia pia wanafiki wako, unanipata? So wanafiki ni mtu anakuja anajifanya yuko na wewe kisha anaondoka. Lakini Waislamu hawako namna hivyo. Waislamu wana kitu inaitwa istikama, msimamo. Akiamini leo, akitoa shahada, haendi kesho tena akatoa shahada kesho kutwa, hapana. Msimamo wake ndio huyo, gonga ua, yeye ni Muislamu. So Waislamu na wanafiki vitu mbili tofauti. Mnafiki ni mtu anakudanganya leo ni Muislamu, kesho anatoka. Kesho kutwa ni Muislamu, kesho kutwa anatoka, anakuwa katika unafiki.
Ngoja.
So wanafiki kwa kizungu wanaitwa hypocrites. Hypocrites ni mtu anajifanya ako na wewe na hayuko na wewe. Wakati wa mtume walikuwako na walikuwa wakija wanamwambia tuko na wewe, kumbe wanaenda kumchokora. Hao ndio wanaitwa wanafiki.
Ngoja.
So hao sio Waislamu. Waislamu hapo.
Unajua ni kama unanizungusha kwa lindo ya nyumba hivi wakati nyumba haijafanyiwa roofing. Hiyo one inasema makafiri ndio wanaamini wewe ni mtume wa Mungu na nyinyi huwa mnaamini Muhammad ni mtume wa Mungu. Hayo yote yenye unaongea ya chini yenye imeandikwa hivyo makafiri, makafiri.
Haya haijasema wanafiki wanaamini. Wewe usiongeze Qur'an bwana.
Mwache, unajua kuelewa kwako nimeona labda Kiswahili hakuna mahali imesema makafiri, imezungumzia wanafiki.
Jamaa mmoja hapana
62.
Hebu ngoja kidogo, wanafiki ni nani? Hebu kwanza, unajua naweza kufunza kitu kumbe hujui.
Hebu arudi hapo tu.
Ngoja kabla hajarudi, ndio naenda polepole.
Darasa pole pole. Yes.
Mnafiki ni nani?
Mnafiki ni yule mtu anajifanya ako na wewe na hayuko na wewe. Mnafiki. Ama anakupenda na akupendi.
Ngoja kwa
Soma hiyo one. Pole pole, twende pole pole tu. Saa bado, saa kuna mvua.
wala sina tatizo. Unajua tunarudia mahali pamoja na ni saa malizana na hiyo hoja. Ni saa kueleza wanafiki. Hata wakati wa Yesu alikuwa anawaita wanafiki.
walikuweko.
Hata akina Yuda walikuwa ni wanafiki kwa sababu walikuwa wanajifanya wako na Yesu, kumbe ndio wanamsaliti.
Exactly.
Unaona? So wakati wa mtume na katika Uislamu tunaambiwa wanafiki wako ni watu wanajifanya wako na nyinyi, lakini ndio wanawakula chini chini.
Exactly.
Tunakuwa pamoja, unaona kama tuko pamoja, alafu akienda hivyo anakukula kwa nyuma. Tatizo yako sasa gani pale?
Tatizo limekuwa hivi. Wanapokujia wanafiki, Ndio wanaamini wewe ni mtume wa Mungu.
Sio ndio wanaamini, ndio wanasema.
Wanasema wewe ni mtume wa Mungu.
Sio ndio hawajaamini, wanasema. Kuna tofauti ya kusema na kuamini.
Exactly. Naongea na watu gani?
Ni mimi unaongea na mimi.
Sasa katulie. Kamwambia katulie. Wanasema Muhammad ni mtume wa Mungu. Sawa? Na nyie Waislamu ndio mnasemanga Muhammad ni mtume wa Mungu. Sasa nyinyi ni akina nani?
Oh, sasa sijakuelewa.
Soma haya.
Goja kidogo. Nataka nikuje na wewe hivyo. Wala hata sina tatizo.
Tusiende mbio kwa sababu tukiruka ruka hatutaelewa.
Ni saa goja.
Hapa ni yeye.
Aturukaruki hicho kokote. Sisi ni Waislamu. Aya ipo, sisi ni Waislamu. Na Waislamu wameambua tunaamini kwa Qur'ani 3 2:136. Unajua wewe naona hauna swali. You are just wasting time because nakufunza hypocrite, na nikakwambia wakati wa Yesu anasema haki yenu, anaita watu wanafiki.
Hakuna tuna swali.
Hata wakati wa Yesu anasema kuna wanafiki wakati wa Yesu.
Wako.
So Wakristo ni wanafiki
Na walikuwa wakati wa Yesu.
Kawataje? Kawataje?
eh?
Kawataje?
Nani?
Wakristo.
Yesu ametaja wanafiki. Biblia haijataja hata Wakristo, nasema ametaja wanafiki Yesu. So wale wanamwamini Yesu atakuwa ni wanafiki.
Aya, enda kwa Biblia. Ukionyesha wanafiki ni kufafanulia hapo. Enda hapo.
Kabla sijafika kwenda kufafanua, nitaenda huko ndio nauliza. Hebu nimalizane na hii 2:136 Qur'an. Naona wewe kuelewa kugumu. Sijui Kiswahili ama nikuletee Biblia Qur'an ya Kiluya.
Unajua ako defense.
Msomee, ana tatizo.
Ako defense kila wakati.
Soma hiyo.
Hapana, naongea na mtu mmoja tafadhali.
Semeni, wacha kulalamika bana. Semeni. Semeni ni Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara.
Sasa hapa tunazungumza na Waislamu, si wanafiki hapa. Ni Waislamu, umeelewa? Kule ilikuwa inazungumzia wanafiki. Sasa sikiza imani ya Waislamu halisi.
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Sasa hao Waislamu sio kusema tu wanasema na mdomo wao, wanamwamini Mwenyezi Mungu.
na yale yaliyoteremshwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na aliyopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatofautishi baina yote katika hao wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Sasa Waislamu wanaamini manabii wote na wananyenyekea kwa Mungu. Lakini wanafiki ni watu wanaokuja wanasema wanaamini nabii lakini hawamwamini. Kwa mfano 15:7 kitabu cha Mathayo, kuna wanafiki walikuwa wanasema wanamwamini Yesu pia. Wanafiki sio sahihi wameanza
Twende kazi, twende kazi baba.
15:7. Maana Kiswahili naona kigumu, sijui nikuletee ya Kiluya ndio uelewe vizuri. 15:7. Pole pole teremka.
Asijali, tuko na Mluya hapa atamtafsiria kikwao. Inasema hivi: enyi wanafiki.
Angalia vizuri.
Kasome na sauti.
Yesu anasema enyi wanafiki.
Unafiki inakufurahisha?
Fungua, imefungwa. Fungua.
Inaonekana hiyo jina inakufurahisha sana.
Twende kazi.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa mdomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Kwa mbali na mimi.
Tulia. So wanafiki wanamheshimu Yesu kwa nini?
Kwa mdomo.
So kwa mdomo wanamtaja, wanamwamini nani?
Yesu.
Lakini mioyo yao iko wapi?
Far away.
Na pia kwa Qur'ani wanataja wanamwamini nani?
Sasa ambao ni nyinyi.
So ni Samuel,
Jamaa,
No.
tumaliza.
mwache.
Zaidi hapa
Hauko tayari kujifunza.
uko tayari kujifunza.
Kwa nini? Wanapotajwa wanafiki kwa Biblia wanamwamini Yesu, yeye hasemi ni mnafiki. Unaona eh? Anatoka hapo. Wakija kwa Qur'ani anasema ni nyinyi Waislamu, wakati Qur'ani haijasema Waislamu ni wanafiki. Hapana, wanafiki ni hypocrites, na walikuwa mpaka wakati wa Yesu wanamheshimu Yesu kwa midomo, lakini mioyo iko mbali. Kuwapata oh Jesus, oh Jesus, lakini wanafiki hawamwamini. Sasa wewe kama ulikuja kwa ajili ya nini? Mambo ya Mungu hayapendi mzaha, yanapenda kujifunza.
Yaani mzana mchezo hakuna.
Unanielewa vizuri eh?
Kufunza imekuwa wazi.
Sasa hakuna shida, hakuna shida. Sasa wewe kama umeona uje tu tutukane sisi wanafiki, hakuna shida, kwa sababu Yesu anasema pia wanafiki walikuwa wakati wake, na tena hata sio wakati wa Yesu, anasema walitabiriwa mpaka wakati wa Isaya. So wanafiki wanajulikana wako ni watu wanaitwa hypocrites. Hypocrites ni mtu mko na yeye saa hii, kisha anarudi nyuma anaanza kukukura. Wako kila mahali, hata kanisani wamejaa, tusidanganyane. Hypocrites wako kila mahali, hata kazini mnafanya nao, mnafanya naye kazi, kisha anarudi nyuma anaanza kukukura. Hao ndio wanaitwa hypocrites. So Kama umeshindiwa na maswali sawa, kesho utauliza. Haya, karibu kaka brother. Asante sana. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Martin.
Martin, asante sana. Martin ni Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Asante sana. Uliza swali zako mbili hivi, twende kwa mengine maswali, naona mengi. Ehe.
Nauliza
Weka sauti kidogo ndio nikusikie pia.
kati ya Adam
Kati ya Adam
na Satan,
na Shetani,
nani alikuwa katika shamba la Edeni wa kwanza?
nani alikuwa katika shamba ya Edeni ya kwanza? Wa kwanza. Shamba ya Edeni ni gani haswa? Kwanza hebu nieleze.
Si ni mahali ya Mungu aliumba Adam and Eve alafu akaweka hapo hivyo.
Sehemu gani hiyo? Iko wapi?
Mimi sina habari.
So kumbe una habari na ndio unauliza. Asante sana. Sisi tunavyojua hii mahali Adam aliumbiwa, ameumbiwa peponi. So ilikuwa paradise. Na humo walikuwako, huyu Ibilisi alikuwa kule. Alikuwa sawekwa kule na Mwenyezi Mungu, na ndio posa wakati Mungu alikuwa anawaambia malaika wamsujudie Adam, Ibilisi alikuwako. Na wakati anamuumba huyu Adam, Ibilisi bado alikuwa kule, kwa sababu alikuwa anamchokora chokora Adam, anashangaa hichi ni kiumbe cha namna gani kinaumbwa. So Ibilisi alikuwa kabla ya Adam. Ndio sasa ndio wakafukuzwa wakaja katika ardhi.
So najaribu kumaanisha hakuwa katika shamba la Edeni.
Walikuwa huko. Shamba ya Edeni ni paradise.
Oh.
Kulingana na sisi Waislamu ni paradise, yani ndio Adam ameumbiwa paradise, ndio akaletwa katika hii ardhi.
Na nikuulize, the fall of the Satan ndio ina happen ya kwanza, ndio ili happen ya kwanza ndio mwanadamu akuje kuumbwa, ama ili happen after mwanadamu ameumbwa?
Ibilisi pale alipokufuru, amekufuru baada ya Adam kuumbwa, na amekufuru kwa sababu ya kukataa kumsujudia Adam, sio kwa sababu ya kitu ingine.
So
So Ibilisi ameambiwa na Mwenyezi Mungu walipofanyiwa mtihani, akaambiwa msujudie Adam. 20 120 Qur'ani. Sasa tutwaha nimpeleke pole pole kijana aelewe. 20 120. Wewe pole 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 tu. 20 120.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Lakini shetani alimtia wasiwasi,
Shetani alimtia Adam wasiwasi.
alimchokoa chokoa akamwambia, ewe Adamu, je, nikujulishe mti wa umilele na wa ufalme usiokoma?
Hey. Ewe Adamu. Hey. Asanti.
Basi wakaula wote wawili, na uchi wao ukadhihirika, na wakaanza kujibandika majani ya peponi humo. Na Adamu akamkosa Mola wake na akapotea kidogo njia. Kisha Mola wake akamchagua na akamkubalia toba yake na akamuongoa. Mwenyezi Mungu akasema, ondokeni humo nyote, hali ya kuwa ni maadui nyinyi kwa nyinyi.
Kwanza walifukuzwa sasa wote, Ibilisi pamoja na Adam wakaambiwa waondoke katika peponi wote, na watakuwa maadui wao kwa wao. Lakini kosa aliyofanya Ibilisi ni kosa ya kukuwa na kibri, kukosa kumsujudia Adam. Qur'ani 7 nianzie 7 anza 12. Qur'ani 7:12.
Mwenyezi Mungu akasema, nini kilichokuzuia kumsujudia?
Anza 10 ndio aelewe vizuri kilichotokea, ndio Ibilisi alaaniwe.
Na hakika tumekumakinisheni, tumekukalisheni katika ardhi na tumekuwekeni humo vitu vyote vinavyohitajia maisha yenu.
Naam. Asante.
Ni shukurani chache tu mnayoshukuru, bali hamshukuru chochote.
Asante. Asante.
Na hakika tulikuumbeni,
Na hakika tumekuumbeni.
kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika,
Kisha tukawaambia malaika,
msujudieni Adamu.
yani msujudieni Nabii Adam. Malizia.
Basi wakasujudu, isipokuwa Iblisi hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
Wasi wakasujudu.
Mwenyezi Mungu akasema, nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha?
Sikiza, anaulizwa Ibilisi, nini kilichokuzuia kumsujudia Adam nilipokuamrisha umsujudie Adam?
Akasema, mimi ni bora kuliko yeye.
Akasema Ibilisi. So Ibilisi alikuwa na kitu inaitwa proud. Proud ni kiburi.
Na katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatoingia paradise mtu ako na kiburi, chembe chembe ya kiburi. Yaani uko na ile ka proud, unajiona I'm better than you, huwezi kuingia paradise. Because wewe ni binadamu na utarudi kwa mchanga, utaoza. Wewe unafaa kuwa humble na hufai kumuona mtu mwingine na ukamdharau mtu mwingine. Hiyo imekatazwa katika Uislamu. Unaona hata wewe sikudharau, maana wewe unaweza silimu na ukawa Muislamu bora hata kuniliko. Unaona? So Allah ndio anajua hatima ya mtu, na ndio unaona zote tunaomba mwisho mwema, kwa sababu leo unaweza ukaanza vizuri, mwisho ukamalizia vibaya. Kuna watu wanakufa hali ya kuwa wanamsujudia Mwenyezi Mungu, wanaisha katika mwisho mzuri. Kuna watu wanakufa hali ya kuwa wamefunga saumu kwa ajili ya Allah. Kuna watu wanakufa hali ya kuwa wako juu ya haramu, wako katika mke wa haramu, maanake wanazini ndio wanakufa, malakul maut ndio anang'oa roho. Wengine wanakufa hali ya kuwa ni walevi, na vile vile utakavyokufa ndio utakavyofufuliwa siku ya Kiyama. So wewe kama umekufa mlevi, unafufuliwa tena ukiwa mlevi hivyo hivyo, unaenda mbele ya Allah kwa hukumu. So Ibilisi alikuwa na kiburi, kajiona ni bora kuliko Adam. Sikiza maneno yake, matamshi yake.
Mimi umeniumba kwa moto,
Sikiza, Ibilisi anasema mimi umeniumba kwa moto
naye umemuumba kwa udongo.
na yeye umemuumba kwa udongo. Yeye anaona ni special kwa sababu ameumbwa kwa moto huyu Ibilisi, lakini anasema huyu mwanadamu umemuumba kwa udongo. Mungu anamwambiaje?
Akasema Mwenyezi Mungu, basi shuka huko,
Hey, basi shuka huko.
haikufali kufanya kiburi humo.
Haifai kufanya kiburi huku sasa. Shuka huko chini we Ibilisi. Ndio akafukuzwa. Hapo ndio Ibilisi akatoka, akatolewa katika rehema ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanya kiburi, kuona yeye ni special kuliko mwanadamu. Lakini malaika hawakufanya kiburi, walimsujudia Adam wanasema kumwadhimisha kwa ile elimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu kualiko. Maanake mwanadamu kapewa elimu na Mwenyezi Mungu si mchezo.
So wote walikuwa wanaishi pamoja.
Walikuwa peponi wote. Walikuwa wakiishi huko mpaka na Ibilisi.
So sasa kwa Quran hakuna mambo na shamba la Edeni.
Shamba la Edeni sasa ndio nikakuuliza liko wapi, niende nikatembee. Liko peponi. Hamna hapa duniani, ni peponi.
Mbona si tunaambanga ati yani Adam and Eve wakati waliumbwa waliwekwa katika shamba la Edeni.
Liko wapi? Liko wapi hii dunia? Maanake hii dunia hakuna mahali hatujui wapi. Liko Kenya ama Tanzania ama Uganda?
Mimi sijui. Mimi sijui hiyo.
Kumbe kama hujui ndio nakwambia ni peponi. Hapa duniani hakuna kitu unaweza pata nchi ambayo iko na kila kitu. Adam anaambiwa tembea katika hiyo shamba, iko na kila kitu ambacho mwanadamu anahitaji. Hiyo ni peponi shehe.
Na usinionyeshe mahali ambayo tumeambiwa hapo kwa Quran mahali nasema peponi huko ndo shamba la Edeni.
Si nimekuonyesha 20 100 na 20 120.
Sijasikia ukitaja nini Eden hapa.
Kwani huku sikiza habari. Sio Eden, nimekuambia Eden, mimi sitaji Eden. Nimekuambia mahali alipotolewa Adam ndio akuje duniani.
Nataka hiyo jina.
Eden nyinyi ndio mmeweka.
Oh, hiyo ni na sasa wewe umejuaje kama ni paradise?
Nyinyi ndio mmeweka hiyo. Ni kwa sababu Qur'an inaniambia Adam ameumbiwa paradise, akatolewa paradise ndio aletwe duniani. Mimi nimepewa msururu, wache uone ni peponi, anaambiwa atoke peponi. 120, rudia pole pole mpaka chini asikie.
Lakini shetani alimtia wasiwasi, alimchokoa chokoa akamwambia, ewe Adamu, je, nikujulishe mti wa umilele na wa ufalme usiokoma?
Aha. Aha. Hey. Asante.
Basi wakaula wote wawili, na uchi wao ukawadhihirikia, na wakaanza kujibandika majani ya peponi humo.
Aha. Aha. Wakaanza kujibandika majani ya wapi?
Peponi.
Peponi, yani paradise.
Oh.
Walikuwa paradise. Sasa nyinyi Wakristo mnaambiwa Eden iko wapi? Maanake hapa duniani kote tunakujua, kama ni Amerika utuambie iko Amerika. Mliambiwa Eden hiyo mahali Adam aliumbiwa iko wapi?
Sisi mimi sija.
Sasa nyinyi hamjaambiwa. Sasa unaona mko gizani mpapo, ndio nakufungua sasa na kutoa katika giza na kuleta katika nuru. Adam aliumbiwa peponi, ndio akatolewa huko na akaambiwa atakufia hapa duniani, na hapa duniani ndio atachomolewa kisha atarejeshwa peponi.
Oh, arudishwe mahali alipo.
Na pamoja yeye na kizazi chake. Kizazi cha Adam ni mimi na wewe. Tumetokana na Adam ndio tunaitwa binadamu. Maanake watoto wa Adam, mimi na wewe tumetokana na Adam. So tukitolewa kwa mchanga tufufuliwe, kisha tutarejeshwa peponi. Sasa twende tukakule yale matunda baba.
Haya.
Baada ya malipo sasa twende tukakule matunda mle. Adam venye alikuwa anatambaa huko peponi, na sisi tuwe tunatambaa. Sisi ni watoto wa Adam.
Swali ya mwisho.
Aha.
Kati ya msikiti na kanisa tuingie gani?
Kati ya msikiti na kanisa tuingie gani? Asante sana.
Swali nzuri sana. Tuingie msikitini.
Mbona?
72:18 Qur'ani. 72:18 Qur'ani. Naja kwake tu polepole tu.
Na kwa hakika misikiti yote
Na kwa hakika misikiti yote Ni ya Mwenyezi Mungu.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio unaona tunaambiwa tuingie misikitini, yote ni ya Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukitoka hapa uende Kajiado, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaenda ukiwa umeingia. Tena msikiti ikifika masaa inafunguliwa, inakaa open. Unaenda unapiga sala zako na nini. Sio kama kanisa, unajua mchungaji akisema leo afungui ndio hivyo ifunguliwi. Maana ya kwake kajenga.
Sasa nikuulize, hiyo msikiti ndio nini sasa?
Msikiti ni jengo.
Oh, hiyo ndio.
Jengo linajengwa, hapo ndio msikitini.
Na tukisema kanisa si jengo tutakuwa tumedanganya.
Sijajua, labda nyinyi mkijenga, nyinyi mkisema si jengo mko sawa. So haya majengo yanajengwa kumbe yanafaa serikali iondoe. Kwa sababu wewe unatuambia kanisa sio hayo majengo yanafaa yaondolewe.
Kanisa ni kwa, yani kanisa ni venye tu mtu yeye ameamini.
Oh, so kanisa sio yale majengo. So Wakristo wanafaa waiondoe yale.
Hiyo ni madhehebu.
Ya kazi gani?
Si ni ya kuabudia?
Yanafaa watu waende? Nabii gani kaenda huko?
Unajua si lazima mtu aende kanisa.
Oh, sio lazima.
Si lazima aende.
Oh, asante.
But anaweza amini.
Oh, asante. Si unaona sasa, au tukipata Wakristo kama hawa wanakuwa vizuri, anasema kwenda kanisani kupoteza muda.
Si kupoteza muda.
Si umesema si lazima?
Si lazima. So kuna probability.
Si umesema si lazima. So ni kitu haijalazimishwa. So wewe ukisikia uende unaachana nayo.
Sijamaanisha hivyo.
Lakini msikiti tumeamrishwa tuende, na ni makosa ukiwa katika area ya msikiti ukose kuenda, kwa sababu kuna kitu inaitwa swala ya jamaa, unapata thawabu nyingi. So sisi tunapatikana kwa msikiti 24:36 Qur'an. Sikiza vitu baba. So kanisani ni mtu akijiamulia tu, kaka amesema, wewe ukisikia uendi unaachana nayo, hakuna mtu anakuuliza. Lakini msikitini unaenda, sikiza habari.
Waonekane kwa kusali nyakati tano.
Waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe.
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe.
Na humo litajwa jina lake.
Tena humo katika hizo nyumba litajwe jina lake. Hizo nyumba ni gani?
Yaani misikiti.
Yaani misikiti. Yaani tumeamrishwa mara tano tupatikane pale. Na ndio unaona kila siku tuko pale mara tano tunaenda kumtaja Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Haya, na mimi nisomee Mathayo 16:16.
Dakika moja tu hii pite, alafu Mathayo 16:16 injike swali nyingine.
16:16.
16:16 kitabu ni cha Mathayo anataka.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea.
Nami nakuambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Achia hapo. Sasa hapa nini, huyo Petro alipojibu akasema Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu akamwambia hivi, heri wewe Petro, kwa maana mwili na damu hazijakufunulia, lakini Baba yangu aliye mbinguni. Na akamwambia vizuri, wewe ndiye Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Mwamba huu, anaposema mwamba huu anamaanisha katika ufahamu huu kana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, anamwambia atalijenga kanisa. So kumaanisha kanisa ni ile kuamini kana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo sasa ndio imequalify kuitwa kanisa.
Oh, so hao wanaochukua mawe wanajenga wanapoteza muda kwa sababu hawajaifahamu Biblia.
Nimekuambia hiyo ni madhehebu.
Ndio ukaniambia ni madhehebu, maana yake wao hawajafahamu. Ni vizuri sana hivyo unawaambia, na wanajiangalilia hapa. So wanaojenga jenga mikanisa waache, kwa sababu kanisa inasemekana roho yako, ama sio hivyo unasema?
Huko ni watu wanaenda tu kukusanyika huko kwa ajili ya tu kuabudu.
Ala. So ni wao wamejipangia ama walipangiwa na Mungu?
Mimi hapo sijui, cause Yesu anasema kuna saa yaja wakati waabudu halisi hawataniabudu katika milima wala Yerusalemu, lakini wataniabudu katika roho na kweli. So kumaanisha amesema, yani si ile amewekea watu ni lazima waende kanisa, but mtu akiamini tu na roho yake mwenyewe, yani akiamini na roho yake mwenyewe, so huyo mtu ako qualified.
Unajua kuna pointi tunapoteza kidogo. Sasa unawahusiaje hao Wakristo? Wao wanaenda hizo kwa hizo manyumba ama wao wanakaa tu kwa nyumba yao wanafanya ibada zao kwa moyo wao?
Waende.
Sasa kama unawaambia waende, wapi inaandikwa waende huko? Wao wakienda huko haujui, lakini unawahusia waende.
Mimi hapo sijui.
Si wewe unaona unawatupanisha.
Waende kwa zimejengwa. Unajua mimi nimezaliwa nikaziona zimejengwa. Wacha waende.
So kwa sababu wewe umezipata tu unasema waende.
Eh.
Sasa wataenda gani?
Eh?
Waende gani?
Waende tu hizo hizo waingie.
Gani? Kuna Katoliki, kuna PAG, kuna SDA, kuna watu wanajiita Jehovah Witness. Mmoja nilipatana naye akaniambia hao haitwi kanisa, watu wa Jehovah Witness wanasema yao ni temple, na sijui ni temple aliniambia ama walisema ni nini, lakini waliniambia yao sio kanisa. Sasa wewe unawahusia waende gani?
Protestants.
Eh?
Waende hizi za Protestant.
Protestant kama gani hivi yani unawahusia?
Hizi za eh?
Na wanapinga nini? Wanapinga nini? Kwa sababu Protestant
Sio tu wanapinga. Hawapingi. Sasa sijui nikuelezea aje.
Protestanti wanamaanisha nini?
Maana yake ni nini?
Si wanapinga.
So unataka kumaanisha wanapinga nini?
Sijajua, wewe ndio unieleze na ueleze hao Wakristo, kwa sababu mwambie wasiende Catholic, wasiende PCA, unawaambia waende hizo zingine. Sasa hizo ungewaambia kwa nini wasiende hizi zingine? Kwani huku sio Mungu anaabudiwa, ni Ibilisi?
Unajua tukienda Catholic unapata hii mambo na kutaja Mariamu sana wanaitaja sana. Sasa mimi naweza waambia usiende huko.
Sasa wewe sikieni usia wa huyu kijana. Anasema watu wasiende Katoliki ati kwa sababu Katoliki wanataja Mariamu mno. Una kali. Una mpya. Lakini kwa maoni yako, kwa fikira yako, si ndio? Eh?
Hiyo ni kwa fikra yangu.
Kwa fikira yako. 3:7 Mithali. 3 3 3 5 Mithali. Kweli. 3:5 Mithali. Ingie kwa maswali mengine, manake muda nao unakimbia mno. Mithali. Mithali iko huku nyuma kabisa. Mithali 3:5. Tuweze kuingia kwa 3:5 Mithali, kitabu cha Mithali 3:5. 3:5 Mithali. Kiza inasemaje? 3:5 Mithali. Yeye amesema anategemea tu akili zake.
Ah.
Arudia tu vizuri, mtumaini,
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Yaani umtumaini Mungu kwa moyo wako wote.
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Biblia inatuambia mtu asitegemee nini?
Akili zake mwenyewe.
Na wewe ulikuwa unasema unategemea nini?
Sikiza, sikiza. Juu umesema mtumainie Bwana wako.
Mungu wako. So lakini usitegemee akili za.
Sasa mimi ndio maana nikakwambia hivi, yani si yani ile nini? Sijui nikwambia ile nimekwambia mambo na yani lazima wewe ni yani kanisa ni kuamini wewe mtu binafsi.
Amini, tumekufika hapa kwa majengo, tukafika watu wasiende Katoliki, ukasema waende hizi zingine. Nikakuuliza kwa nini umesema hivyo, ukasema ni kwa akili zako vyenye unaona. Kwa sababu hao wanataja Mariamu, lakini Biblia imekukataza usitegemee akili zako mwenye,
Mwenyewe, lakini nimemtumainia Bwana.
unamtumainia Mungu. So Mungu ndio amekataza Wakristo wasiende kwa Katoliki.
Acha niende.
Oh, uende. Sawa, siwezi kukupeleka mbio. Kwa nini kupeleka? Ukisikia mwanaume anasema acha niende, wacha tu aende kwa salama, afikirie hiyo mambo ikimwingia vizuri, kesho nafasi iko akuwe Muislamu. Haya, wanakuita nani?
Wananiita Shadrack,
Shadrack, asante sana. Shadrack, wewe Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Aweka swali zako kama mbili tatu hivi, manake leo naona maswali mengi mno.
Ningependa tuendelee pale tulipoachia.
Sio tulipoachia. Wewe weka swali yako ule uliokuja nayo. Kama uko na karatasi, toa karatasi yako, sema niko na hii swali na hii na hii. Wacha kusema tuendelee tulipoachia. Tulipoachia tulienda tukalala, akili zikapotea huko. Sasa wewe lete swali uliokuja nayo. Nimekuja na swali hii na hii, naitoa karatasi, swali ndio hii, tukimaliza twende ya pili.
Haya, swali rahisi. Nina swali ya kwanza ambayo nauliza hivi. Mtume ni nabii, Muhammad ni nabii ama ni mtume?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii na ni mtume.
Ni nabii na ni mtume.
Kabisa.
Tukiingia katika Korani inasema yeye ndiyo mtume wa mwisho.
Kutumwa yani ile kupatiwa nini ya.
Ina maana ya kwamba mshajua ya kwamba Mwenyezi Mungu hatamtuma nabii mwingine yoyote duniani, na hapo yeye imeishia. Na iwapo mtasikia mtu mwingine akisema yeye ni nabii wa Mungu, mtamkana. Mtume wa Mungu mtamkana sana na kumpiga mawe.
Sasa hivi wewe unataka kujiita nabii ama nini? Unajua sijakuelewa.
Sitaki kujiita nabii wala mtume.
Unaanza kujihami mapema.
Ni swali ambayo nauliza, iwapo Mwenyezi Mungu atume mtume mwingine, mtamkubali kweli?
Sasa ametuma, amekwambia ametuma.
Nimesema iwapo, Kiswahili sanifu.
Sasa hiyo fikira zako tu. Najua fikira zako unaweza fikiria hata wewe kama unaweza kuwa rais wa Amerika, fikira zako tu hizo. Lakini Mungu asa tuambia mtume wa mwisho Muhammad. Sasa labda ukilete zako ndo hivyo.
Kwa hivyo hata tuma mwingine.
Sijaona mwingine.
Haya, turudi.
Kwa sababu sisi ndio umma wa mwisho pia. Kiama kiko karibu, kinakaribia. So hamna nabii mwingine anayekuja, anayerudi ni Nabii Isa ibn Maryam, anakuwa chini ya sheria ya Qur'ani. So hata hukumu na Injili, kama angekuja na Injili angekuwa nabii mwingine kando na hiyo, lakini yeye kitabu cha mwisho Qur'ani, mtume wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndio umma wa mwisho, baada yetu hakuna umma mwingine unaokuja duniani. Kile tunachokigoja ni kiama kusimama, na goja siku ya Judgment Day kusimama.
Haya, hivyo inamaanisha ya kwamba neno la Mungu mpaka wa leo halitatangazwa, kwa sababu mtume, mimi najua mtume inamaanisha mtu ambaye anapeleka ujumbe.
Neno linatangazwa tu.
Hivyo nyinyi mnaleta ujumbe wa nani?
Asante sana. 12:108 Qur'ani, Suratu Yusuf. Suratu Yusuf. Sio kila mtu anayetangaza neno akawa mtume. Hapana, mimi natangaza, mimi sio mtume baba. Mimi mtu anauza maziwa kule. Mimi sio mtume bana. Bana, usije ukaniita mtume shehe bana. Hiyo utakuwa unanikosea. Mimi sio mtume. Mimi mtu tu vendor wa kuuza maziwa tu. Mimi nakuja kufikisha ujumbe ile elimu ndogo nimepata katika Uislamu. Sikiza habari.
Sema, hii ndiyo njia yangu,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hii ndio njia yangu.
ninaita,
Mtume alikuwa akiita, na ndio unaona tumesimama hapa tukaita watu.
ninalingania kwa Mwenyezi Mungu
Tena tunalingania kwa Mwenyezi Mungu.
kwa ujuzi wa kweli.
Hapa inapoingia kwa ujuzi wa kweli lazima uwe na elimu ya vitabu.
Mimi nafanya hivi na kila wanaonifuata.
Sasa sisi tunaomfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio tumeambiwa tufanye kazi ya kuwaita watu na kuwalingania. Sisi sio mitume, lakini ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni wafuasi wake, sio mitume, ni wafuasi
Shehe, ningependa uelewe Kiswahili. Kwa maana mtume inamaanisha mtu aliyetumwa.
kabisa. Na mimi sijatumwa na yeyote.
Sawa, sasa ndio maana nakueleza mtume inamaanisha mtu aliyetumwa.
Mimi sio mtume, na ndio nikakueleza.
Ipo, sio lazima ukuwe umetumwa na Mungu uitwe mtume.
Katumwa na Mungu ndio mtume, mimi sijatumwa. Sasa
Unaweza tumwa na ushehe kwa huyu wa shehe.
kabisa, na nitaitwa mtume wa sio wa Mungu.
Kweli?
Mimi nazungumzia mtume wa Mungu hapa.
Kweli. Ila hapa imesema Muhammad ndiye mtume wa mwisho.
Wa Mwenyezi Mungu.
Haya.
Sio hawa kutumwa. Hata sasa inaweza kutuma Kariakoo uniletee kitu, wewe ni mtumwa wangu unanifanyia kazi mimi. Lakini mitume wa Mungu inazungumziwa wale servant walikuwa wanapewa vitabu wanakuja kutangaza ule ukweli. Sasa sisi sio mitume kwa sababu hakuna kitabu ingine tunateremshiwa, tuko na Qur'ani ndio tunaitumia, ambayo ilipatiwa mtume anaitwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Haya. Wacha niingie kwa swali yangu sasa.
Leta. Kumbe ulikuwa unafanya warm up eh? Sasa ingia kwa swali. Maanake kuna swali lingine pia nyuma hapa.
Swali niliyokuuliza last time ilikuwa ambao kuua.
Wachana na mambo ya last time. Nimekuambia leo uliza swali yako ambayo uko nayo.
Ndio hiyo basi. Haya. Wacha ni revisit tena. Haya. Hivi nyinyi, mtume anapoongelelea kuua katika kitabu cha Quran 3:33.
3:33 isome.
Ni hapo ama ni 5:33?
3:33 ni 5.
Ni 5:33 kweli.
5:33. Wacha nikuosoe tu kidogo tu, unajua.
Kweli.
Na ndio ungetoa tu karatasi, unaifix fix huku sijui. Angeitoa para uwanja tumalizane nayo. Sasa mpaka ilikatika.
Ilikatika. Ilikatika.
Oh, ilikatika karatasi eh.
Ilikatika.
Tutakupatia ingine ambayo itakatika haraka. Msomee 5:33.
Basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza Na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa na kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa mabadilisho.
Kweli na nakakuuliza nani ambaye atafanya kazi ya kuua?
Ni wale ambao watakuwa ni maaskari ambao ni wa dola ya Kiislamu ndio watafanya hiyo kazi. Kwanza lazima ule mtu apelekwe kotini, mahakama ya Kiislamu. Akihukumu jaji, sasa ndio wale wanachukua hatua ambao ni wale wanakuwa ni maaskari wa jaji. Katika dola ya Kiislamu kuna jaji na kuna wale ambao wanashika wale watu ndio wapeleke. Qur'ani 17:33. Makadhi. Sikiza habari.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua
Unasikia, sisi tumekatazwa kuiua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua. Teremka.
isipokuwa kwa haki.
Isipokuwa kwa haki. Kumbe nafsi inauawa kwa haki. Teremka.
Akahukumu hakimu
Akahukumu hakimu.
kuwa mtu huyo anastahiki kuuawa, na akatoa amri ya kuuawa.
Na hakimu akatoa amri ya yule mtu kuuawa. So lazima mtu apelekwe katika chemba, awekewe kadhi yuko pale, kadhi asikize kesi zote mbili, pande hii na pande hii. Kadhi akisema huyu mtu anafaa kuuawa, hakuna upinzani mwingine, mtu anachukuliwa na wale askari watakuwa chini ya kadhi, wanaenda wanatekeleza, wanamuua ule mtu. Kwa mfano, nataka nikurudishe kidogo hapa nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya, hata nchi zingine, twende Amerika. Amerika mpaka leo wana hukumu ya kifo. Juzi wameua jamaa mmoja alikuwa ni imamu, wakamwekelea aliua mtu sijui miaka ngapi. Wanaua siku hizi, wanaweka kitu katika kichwa, wanakupiga na stima. Amerika mpaka leo wako na hukumu ya kifo. Au wanakupiga na silage, wanakuweka dawa kwa mishipa yako, unakufa Amerika. Lakini huwezi fanyiwa hiyo mpaka jaji ahukumu. Kenya nayo tulikuwa na kinyonga, ilikuwa ikifanyika Kamiti, kama una habari. Vijana wa siku hizi hawa wadogo hawajajua kinyonga ilikuwa. Kama huyu mchungaji kijana wa juzi ajui. Hapa kulikuwa kinyonga hapa Kenya. Mkienda hukumiwa na jaji pale High Court aseme huyu jamaa anafaa kunyongwa, kuna wale askari walikuwa wanakuchukua Kamiti, unapelekwa alafu unanyongwa. Wewe unajua kijana wa juzi hujajua hiyo ilikuwa Kenya. Ikakuja ikaondolewa wakati wa Kibaki. Saa hii unafungwa maisha. Lakini kuna nchi zingine bado kuna kifo. Kwa mfano China, ukipatikana na dawa za kulevya China na ufisadi China, unawekwa kwa kiwanja, unatolewa hukumu na jaji, unapigwa risasi China. Kama una habari hapa China hapa hakuna ufisadi, usiniangalie hivyo, hakuna ufisadi China. Wewe jaribu ulete ama dawa ya kulevya, ukishikwa nayo China unawekwa kwa kiwanja, unapigwa risasi.
Haya, hivi hebu nionyeshe katika hii Quran 9:5 mahali ambapo jaji anatoa hukumu.
9:5 ndio nataka msomee haya, nataka ataelewa kijana. 9:5 Qur'an, Sura Tauba.
Na ile miezi mitukufu itakapokwisha, ile miezi minne waliopewa, basi waueni. Piganeni na washirikina popote mwakutapo, na wakamateni mateka kama wanavyokufanyieni, na wazungukeni na wakalieni katika kila njia. Lakini wakitubu na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, basi acheni njia yao, waacheni.
Asante.
Haya, swali ya kwanza hapo. Nionyesheni jaji akitoa hukumu. Swali ya pili, nionyesheni askari wakitumwa wakiambiwa, enyi askari wa Kiislamu, nendeni mkafanye kazi ya kuua.
Asante. Asante. Hapa inazungumziwa wakati wa vita. Wakati wa vita hakunanga jaji. Ukisikia wanajeshi wameingia vita, hakuna jaji anaenda kusimama hapo katikati atiambie wewe askari, wewe kopo, usirushe risasi, wacha ni hukumu huyu. Wewe ni wakati wa vita, na ndio wanaambiwa piganeni na wao, maanake wako katika uwanja wa vita. Watu wakipigana pale hakuna jaji. Hii inazungumzia mambo ya vita, na ndio naambiwa muwashike mateka namna wanavyokushikeni mateka, kwa sababu nao Waislamu wakienda wanashikwa mateka, nao wale maadui wakija wanashikwa mateka, na hiyo ndio sheria za vita. Hii ni vita inazungumziwa, hii sio mambo ya hukumu ile ingine, hiyo ni tofauti sana.
Haya.
Wewe unataka wanajeshi wakienda kutetea mipaka ya Kenya jaji aende pale?
Haya.
Tulia.
Wewe hujaipatana na KDF raundi wewe.
Niko na ni sasa swali ingine.
Wewe.
Swali inaendelea kuzidi.
Hata hujaipatana na GSU. Wewe kijana wa juzi wewe. Kuna watu walikuwa wanaitwa toa fujo uone. Wakija hakuna jaji pale, wanafagia mpaka kuku wakiipata hapa Kenya. Walikuwa wanaitwa toa fujo uone. General Service Unit. Wewe kijana wa juzi. Ati watu waende kumwambia ati wewe usigonge, wacha jaji akuje. Nani? Hataki kujua hata kama wewe ni jaji na uko pale unafagiliwa. Wanaambiwa toa fujo uone. Maana wameingia kwa vita. Kwa vita hakuna cha kutoa jaji, hapana. Jaji anakuja baadaye wakati nchi na amani, mtu ameshikwa ameua ndio analetwa.
Haya. Hivi inamaanisha enyi Waislamu hamfuati Quran?
Tunafuata Qur'ani.
Haya. Vita zenu mnazifanyia wapi?
Hatuna vita saa hii. Mbona hatuna vita? Manake vita tunaambiwaje? 24:39 Qur'ani, hatuna vita. Wewe una vita na mimi? Hapa hatuna vita. Wale ambao wako na vita, kwa mfano ukienda huko Gaza, wale wanapigana kwa nini? Wamepigwa, lazima wa respond. Ukienda Iran, walirushiwa nayo wanarusha. Allah. Boss, hapa hatuna vita hapa. Sikiza habari 24:39.
Haya, soma hiyo nikupe.
Hivi wewe unapenda vita mno? Sikiza habari.
Na wale waliokufuru.
Na wale
Sio ina
24:39
39.
22:39, hebu niangalilie.
Labda ni
Qur'ani 22:39.
wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa
Sikiza, wanaruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. Kwa nini?
kwa sababu wamedhulumiwa.
Kwa sababu wanadhulumiwa. Sasa wale waliopigwa ndio wanaruhusiwa kupigana. Sasa mimi sijapigwa na mtu, napigana na nani kaka? Sasa mbona wewe unapenda vita hivi?
Haya. Sio kupenda vita, sio kupenda vita.
Sitapenda amani.
Ni kutaka kujua Qurani ili nijue ukweli.
Sasa ndio sasa nikakueleza, asanti. Sasa wale ni wa vita, wakati kuna vita ndio hivyo.
Sasa katika Kenya hii unamaanisha hakuna watu ambao wanawania kuleta machafuko? Haya, na pia wanampiga Mwenyezi Mungu vita kulingana na dini na mtume wake.
Asante sana. Ngoja kwanza hii ipite dakika moja tu. Swali yako umeuliza hapa Kenya hakuna
Hakuna watu ambao wanawania kuleta machafuko katika nchi ya Kenya.
watu ambao wanawania kuleta machafuko. Tuko na DCI katika nchi ya Kenya, tuko na NSIS, unapeleka ripoti hapo wanawashughulikia.
Na hivyo nyinyi
Sasa machafuko iwezi patikana Kenya, na tunafuata vizuri, kwa sababu mtu anayeleta machafuko kwanza anashikwa.
hamtafuata hii amri yenu hapa na
Maanake hajalete machafuko, akilete machafuko zaidi anatumiwa polisi, wale wanavanga element wananyorosha. Akilete machafuko sana anatumiwa GSU wananyorosha. Akilete sasa machafuko zaidi anatumiwa KDF. Sasa wewe ulikuwa unataka aje bana?
kidogo kidogo. Huyu mtu hajaleta machafuko, amewania kuleta machafuko. Sio kuleta, hajaleta, amewania.
Sasa kama anawania sisi hatumjui, mpeleke kwa DCI atachunguza.
Inasema aje? Inasema aje basi?
Sasa sijakuelewa.
Basi inasema mtu ambaye anawania kuleta machafuko, sio analeta.
Sijaona hiyo. Sijaona hiyo. Ni gani huyo unataka analeta machafuko?
Hebu isome tena. 5:33.
Sasa 5:33 ni kufunza na tukamaliza. Hebu rudia. Allah.
Hebu irudie tena. Ni mtu ambaye anawania, sio mtu ambaye analeta machafuko.
Hebu malizia hiyo. Haya tuende kwa swali lingine. Maana maswali yake naye naona yamefika mwisho.
Iko ya mwisho ni nikienda.
5:33.
5:33 chap chap.
Basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu na mitume wake
Haya ni malipo kwa wale wanaopigana, wako katika vita, sio ati wanaania. Tayari wameingia katika vita, wanapigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hawa wako katika vita.
Huyu mtume wake ni mgani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alipewa Qur'ani wakati huo.
Tuendelee.
kwa kufanya aliyowakataza na kufanya uovu katika nchi.
Wanafanya aliyokataza Mwenyezi Mungu na kufanya uovu. Kwa mfano, wanafanya aliyokataza Mwenyezi Mungu, kwa mfano ya kufanya LGBTQ. Hiyo inakatazwa katika sheria ya Kiislamu. Na hata Uganda wamesema ukipatikana unashikwa unawekwa ndani.
Katika nchi ya Kenya sheria.
Sasa unajua sasa nchi ya Kenya nyinyi ndio Wakristo nyinyi.
Kwa hivyo wale watu mkiwapata mna
Sasa unajua katika nchi ya sheria ya Uislamu wanafaa kuuawa kwa sababu wanaleta ufisadi. Mwanaume atalalaje na mwanaume mwenzake wakati tuko na wasichana wamejaa huku shwari? Warembo wamejaa huku. Hautaki mrembo, unaenda kuandamana na mwanaume mwenzako.
Ati ukalale naye vyenye unalala na mwanamke. Mtu kama huyo anafaa kukaa kwa society shwari? Ni kuharibu society. Society gani utakuwa mnaweka?
Ndugu yangu, acha wala hapa kuna kamera na
Ndio naweka, maana hata wakiweka ndio haki ilivyo. Ndio haki ilivyo. Ndio haki ilivyo. Hakuna society ya mwanaume kuona mwanaume kwa mwanaume. Hata Trump juzi nimempenda, amesema yeye anatambua ndoa ya mwanaume na mwanamke. Trump amesema juzi hakuna ndoa ya mwanaume na mwanaume, hiyo ni upuzi na ushetani. Hiyo ndio hiyo.
Waachie hapo, mimi sitaki kutafutwa.
Wewe unaogopa, ndio hiyo basi sawa.
Ila
Hiyo mimi nakueleza ukweli ulivyo, hakuna ndoa ya mwanaume kwa mwanaume. Hao wanatuletea laana katika hii ardhi ya Mungu. Hao wanawake wote wataenda wapi? Wewe kwanza unafaa uchukue wawili bana. Wanawake wamejaa huku, wewe unaenda kuungana na mwanaume mwenzako umueleze nini? Mwanaume mwenzako unabebana naye ukamueleze nini? Wanawake wewe chukua wawili bana, wako huku tena warembo mno wanawake bana.
Hiyo basi wacha tuachie hapo. Wacha tuende basi ingine. Ulinieleza kwamba nyinyi mnafuata Mtume dakika 3.
Dakika 5 na kuna huyu kaka ana swali huyu. Oh, imeisha? Maliza.
Ulinieleza kuwa nyinyi mnafuata matendo ya Abrahamu. Matendo ya Abrahamu.
Kabisa, na tuna matendo ya Nabii Ibrahimu tunaofuata.
Hebu nitolee kwa Quran akiswali. Hebu nitolee kwa Quran akiswali. Aya ambayo Quran Ibrahim anaswali.
Ibrahimu akisali 20 inatoka 27 26 nianzie.
Hebu itoe tusikie.
Ibrahimu anafanya ibada za Kiislamu, mbona usiwe na wasiwasi wewe?
Twende.
27 26 Qur'an, angalia.
Mwenyezi Mungu hapana abudiwaye kwa haki ila yeye, Mola wa hiyo arshi tukufu.
20 na ngapi hiyo?
26 hiyo.
26 nianzie 12 hapo hivyo. Haya inanitoka. Lakini iko hapo hapo. Ibrahimu anaambiwa isafishe hii nyumba kwa ajili wanaokuja na kuizunguka na kusali. Nianzie 15.
Ni Daudi na Suleiman.
Na sita, hebu angalia 26, 26, rudi 26 12.
Haina shida.
Haya inanitoka tu. Haya ziko nyingi tu.
13.
26 nianzie 12 hapo 20 12 ama kwa mpole nakupa haya ni nyingi tu,
Toa.
wala usiwe na wasiwasi. Suratu Bakara 2 124 nianzie pia hapo. Haya nyingi tu, lakini hiyo ndio ilikuwa nzuri tu, inamaliza hoja. Imenitoka tu kidogo, itakuja kwa akili, manake haya nazo ndio hiyo zinachomoka.
Nakumbukeni habari hii,
Na kumbukeni habari hii,
Mola wake alipomfanyia mtihani Nabii Ibrahim
Mola wake alipomfanyia mtihani Nabii Ibrahimu. 24 umeanza eh? Haya, teremka chap chap juu ya muda.
kwa amri nyingi, naye akazitimiza. Akamwambia, hakika mimi nitakufanya kiongozi wa watu wote.
25, ingia 25 chap chap.
Nakumbukeni habari hii pia, tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu wa mahali pa salama,
Asante.
na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, pafanyeni pawe pa kusalia.
Unasikia mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, manake ni sehemu aliyokuwa akifanyia ibada zake, pafanyeni pawe ni sehemu ya kusalia.
She, sikiza vizuri she.
Rudia, rudia vizuri asikie.
Nakumbukeni habari hii pia, tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na mahali pa salama, na mahali alipokuwa akisimama Ibrahimu, pafanyeni pawe pa kusalia.
Naam. Pahali alikuwa anasimama Ibrahimu tunaambiwa ni pahali pa kufanyia nini?
Kuswalia ni mahali pa kusalia, kuswalia. Mahali alipokuwa akisimama.
Akisimama akifanya nini?
Akisimama.
Akifanya nini?
Kulingana na aya inasemaje? Mahali alipokuwa akisimama, sijui akifanya nini.
Ile aya iko chini.
Malizia.
Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismaili,
Na tulimuhusia Ibrahimu na Ismaili.
tukawaambia, itakaseni, safisheni nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaoizunguka, kwa ajili ya kutufu na wanaokaa hapo, kwa ajili ya wanaorukuu na kusujudu hapo pia.
Asanti. So Ibrahimu ndio mwenye kutengeneza hii nyumba ili watu wakimuona wanakuja wanafanyaje?
Wanasujudu.
Na wanafanyaje?
Wanasujudu.
Bas, ndio hiyo. Ndio Ibrahimu kafanya hizo ibada.
Kesho ningependa pia nikuje na Qur'an nikueleze vile ambavyo Ibrahimu alikuwa akisujudu.
Hakuna tatizo. So usajua alikuwa akisujudu, hakuna shida.
Ibrahimu alikuwa akisimama sikiza.
Wewe hakuna shida
Wewe swali yangu ni wewe unasujudu kama vile Ibrahimu alikuwa akisujudu?
kabisa. Na sujudu alivyokuwa akisujudu Ibrahimu nitakuonyesha.
Wewe unasujudu aje?
Na sujudu napeleka kipaji changu cha uso chini, na nitakuonyesha Ibrahimu akipeleka kipaji chake cha uso chini.
Ibrahimu analala fofofo.
Wewe umesema utaleta kesho, si amesema ataleta kesho? Sasa wewe leta kesho, na aya ziko nyingi. Kwanza kesho sasa hizo zote nitakuwa nimezikumbuka. Wewe unadhani hapa inakuja tu ikija?
Swali ya mwisho.
Sasa swali ya mwisho iwezekani kwa ajili muda imeisha.
Swali ya mwisho kabla hujaenda.
Njoo kesho mapema, na hiyo kitabu umesema utakuja nayo, mimi nitakuja hapa mapema insha Allah kesho, na hii karatasi uende uandike ile iraruki, ukuje nayo yote tumalizane nayo usilimu.
Free kesho.
Karibu sana.